Uraibu wa pombe unaweza geuka na kuwa karaha kwa wapenzi wake, haswa endapo uraibu huu utavuka mipaka.
Hasa mwili haiko na nguvu, utajisikii na kitu chochote, huwezi kula, huwezi kunywa hata maji, yani unasikia tu ukae hivyo ulale tu.
Hali hii huathiri wale waliokolea au kuwa waraibu kwa muda mrefu sana. Hatua ya hivi punde ya serikali ya kuharibu pombe zote haramu imesababisha maafa na wengine kulazwa hospitalini kwa sababu ya kunyima miili yao kileo walichokizoesha.
Macho naye usiku naona dimdim, na tena usiku bado ukilala unaona tu vitu tu vitu na utuoni.
Jamaa za waathiriwa wanaomba kuwa waangalifu zaidi kwa dalili kama hizi. Usinyamaze, mpeleke mpendwa wako hospitalini ama kwenye kituo cha utoaji ushauri.
Kuna watu ambao wanapata mtetemeko kwa mikono, lakini wengine wanapata mtetemeko kwa mwili mzima, ni kama wamepigwa shock ya stima. Wengine ni kutoa jasho, wengine ni kujikuna, wengine pia ikiendelea sana wanaonekana kama wamekuwa wendawazimu.
Je, wajua kuwa wakati unapokunywa pombe takriban asilimia 20 inaenda mwilini, huku asilimia 80 ya pombe hiyo ikielekea kwenye utumbo? Baadaye moyo unasukuma pombe iliyo tumboni kwa sehemu zote za mwili ikiwemo ubongo. Ni hapa ndipo masaibu huanzia.
Wakati mdogo kabisa unaweza kaa huku ni mwezi 3. Ukitoka tunakufuatilia mwezi 6. Tunataka kujua kama umepata kazi, umerudi shule, umeanza biashara, unafanya nini na maisha yako.
Si rahisi kujinasua kutoka kwa uraibu wa pombe. Hivyo basi inahitaji kujitolea sana kwa mwathiriwa ambaye anataka usaidizi wa kiafya.
Alcoholism is not just a problem of the alcoholic himself. The family is also involved, the community is involved. So we are also trying to bring their family members here for counseling services so that they can be able to support them.
Habari njema ni kwamba ushauri na matibabu kama haya huwafaa waathiriwa hawa. Na kwa wale wenye nia kuasi uraibu wa pombe, bila shaka wana nafasi ya kufungua ukurasa mpya maishani.
Daktari wameniangalia poa, saizi hata mimi nahisi niko fiti, ikiwa nakula saizi naweza kujitembeza mimi mwenyewe. Nikikuja hapa sikuwa natembea. Upande wangu mimi pombe sioni nikirudia, kulingana na madhara imenifanya, sioni nikirudia, sababu next naona ni kama kifo.
Tom Wanjala, Citizen Nipashe.